Ni wakati wa kila mmoja wetu kujipigia mahesabu nafsi yake. Je, haya malengo yamepatikana katika nafsi yake au la? Umeweza kuuchuma uchamungu katika mwezi wa Ramadhani au la? Na hili utaliona katika matendo yako baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwenye jazaa ya mema unayoyafanya ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya kufanya kheri. Na ukijiona baada ya mwezi wa Ramadhani umebadilika, ukarudi kama ulivyokuwa mwanzo kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, basi si ishara nzuri.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amewaumba majini na watu kwa malengo makubwa, na malengo haya Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaachia wanadamu wala hakuwaachia majini kukaa kufikiria, bali akawatumiliza mitume wake alayhi salatu wassalam, wakawabainishia umma wao malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta katika huu ulimwengu. Akateremsha katika kitabu chake Al-Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa malengo ya kunipwekesha mimi katika ibada. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kwetu sisi maisha yetu yote yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana kila analolifanya Muislamu akiweza nia yake kuigeuza katika kulifanya hata lile ambalo ni la mubah kuwa ni ibada, basi afanye hivyo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Qul inna salati, waambie ewe mtume wangu, hakika sala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, wa mahyaya wa mamati, bali na uhai wangu wote, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin la sharika lah, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa walimwengu wote, hana mshirika na yeye katika hayo yote ninayoyafanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataka kwetu sisi uhai wetu wote mpaka kufa kwetu, kuondoka hapa duniani, kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo pale akatuhusia Allah subhanahu wa ta'ala na kusema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Akatuhusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumcha, na tusiondoke katika huu ulimwengu isipokuwa tukiwa katika hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa maisha yote ya Muislamu mpaka kuondoka duniani ayafanye ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta katika huu ulimwengu. Ibadallah,
Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yatakapokujilia mauti. Kwa mwisho wa Muislamu kufanya ibada ni pale atakapoondoka katika huu ulimwengu na kutiwa ndani ya kaburi, basi ibada yake husimamia pale. La sivyo katika maisha yote ya duniani yaliyoko hapa, malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kumleta ni ibada. Fakun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan, basi kuwa ni muabudu wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan. Unapoondoka mwezi wa Ramadhani ukarudi katika yale uliyokuwa nayo katika mapungufu mengi, mpaka kuacha kufanya ibada ambazo ni muhimu kama ibada ya swala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha nnasu ibadallah. Ni muhimu sana kwa Muislamu akumbuke malengo ya mwezi wa Ramadhan, ikiwa leo ni tarehe 1 katika mwezi wa Shawwal. Akumbuke maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoifaradhisha ibada ya siyam, akawaambia waumini maneno yafuatayo: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa nyinyi siyam, ibada ya somo ni faradhi juu ya ummati Muhammad kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Malengo na ghaya ya kufaradhishiwa ibada ya saum, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wakati wa kila mmoja wetu kujipigia mahesabu nafsi yake. Je, haya malengo yamepatikana katika nafsi yake au la? Umeweza kuuchuma uchamungu katika mwezi wa Ramadhani au la? Na hili utaliona katika matendo yako baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwenye jazaa ya mema unayoyafanya ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya kufanya kheri, na ukijiona baada ya mwezi wa Ramadhani umebadilika ukarudi kama ulivyokuwa mwanzo kabla ya kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, basi si ishara nzuri. Ishara ya kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah akufungulie milango ya kheri na mema baada ya wewe kuondokewa na mwezi wa Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiulize baada ya kuondoka kwa mwezi wa Ramadhani, madha ba'da Ramadhan? Umejipanga vipi ndugu yangu Muislamu baada ya kuondokewa na mwezi wa Ramadhani? Je, utarudi katika ile hali uliyokuwa nayo ya kuiwacha sala ikiwa ulikuwa ni muacha sala? Utarudi kuacha kuswali jamaa ikiwa ulikuwa ni katika wale wasioswali kwa jamaa? Utarudi katika yale maasi uliyokuwa ukiyafanya mbalimbali tunayoyafahamu? Au utakuwa umebadilika kwa kuwa umetoka katika madrasa ya mwezi wa Ramadhan ikakufunza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa katika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala waliofaidika na hii ibada pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, la'allakum tattaqun, walhamdulillahi rabbil alamin.